Ama nukta ya 11 ya kuota mto usingizini, tunasema naharu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa mto unatembea kuelekea nyumbani kwake, mto unatembea kuelekea nyumbani kwake na maji yake ni masafi sana. Kwa hiyo ule mto unatoka huko, lakini unaelekea ndani katika nyumba yako na maji yake ni safi kabisa. Basi hiyo njozi inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utajiri unakuja kwako, mali zinakuja kwako, utapata wepesi maishani mwako na watu wa nyumba hiyo wataneemeka. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya 11 ya njozi ya kuota mto usingizini. Ama nukta ya 12 ya njozi ya kuota mto usingizini, tunasema naharu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa mto unatembea kuelekea nyumbani kwake na watu wakiendelea kunywa maji ya mto huo, basi njozi hiyo inakujulisha kuwa utapata utukufu mkubwa sana sana sana, na utapata utajiri mkubwa sana, na watu wa kijiji hicho wataneemeka sana, na wageni wengi watakuja kwako katika nyumba yako au katika mji wako, na watataka msaada kwako, basi usiwanyime. Hiyo ndiyo maana ya ndoto hiyo ya kuota mto, nukta ya 12. Ama nukta ya 13 ya njozi ya kuota mto usingizini, tunasema naharu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anatembea juu ya maji ya mto, ukaota unatembea juu ya maji ya mto, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba una nia nzuri, una afya njema. Lakini pia nukta ya 14 ya njozi ya kuota mto usingizini, tunasema naharu fil manami, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa mto wa Kauthar, akaota mto wa Kauthar ambao ule Mwenyezi Mungu kaueleza, inasema inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sasa ukauota mto wa Kauthar, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utapata nusura kutokana na maadui. Ama nukta ya 15 ya njozi ya kuota mto usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anakunywa maji ya mto Kauthar, anakunywa maji ya mto Kauthar, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utapata elimu, utafanya vitu kwa uhakika, utafuata sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tunasema na kama anavyosema Allah.